Kwa wastani tunategemea kwamba mwanamke yoyote ambaye hajafika kwenye ukomo wa hedhi, mzunguko wake wa hedhi huwa unakuwa ni wastani wa siku 21 mpaka siku 35. Ikitokea kwamba mzunguko wako wa hedhi upo chini ya siku 21 au upo zaidi ya siku 35 na unapata hedhi kwa namna hiyo na kwa muda mrefu, hiyo inaonyesha kwamba upo na kiashiria kwenye homoni zako zinazohusika na mfumo wa uzazi. Ikitokea kwamba unapata hedhi chini ya siku 21 au unapata damu ya hedhi zaidi ya siku 35, hiyo inaweza ikakuia vigumu sana hata kwenye uwezekano wa kupata ujauzito. Hicho ni kiashiria kwamba homoni zako ambazo zinahusika na mfumo wa uzazi zinakuwa hazipo sawa. Kama wewe ni mwanamke ambaye unapitia hiyo changamoto ya siku zako za hedhi kushindwa kuenda sawa na suala la kupata ujauzito kwako limekuwa gumu, unatakiwa uchukue hatua za mapema sana, kwa sababu ikitokea kwamba unakaa na changamoto hizo kwa muda mrefu, inaweza ikawa ni hatari sana na ikakupelekea hali ya ugumba, baadaye hata utasa, kushindwa kupata mtoto. Unatakiwa uchukue hatua za mapema.